Majina naitwa Renatus Bernard Ruziba, ni mkaguzi wa pamba wilaya ya Biharamulo. Hapa nyuma yangu utaona kuna wakulima. Hawa ni wakulima wa wilaya ya Biharamulo kata ya Kaniha. Wanawakilisha vijiji vyote vya kata ya Kaniha ambayo ni Mkunkwa, Mavota, Mbaba, Pago na Kaniha yenyewe. Hawa ni wakulima ambao wamekuja kwa lengo la kupata elimu ya kutengeneza mbolea ya asili, na mpaka sasa wako wanaendelea na hatua mbalimbali za utengenezaji wa mbolea ya asili. Kwa nini tunawafundisha kutengeneza mbolea ya asili? Tunawafundisha wakulima hawa kutengeneza mbolea ya asili kwa sababu tumegundua kwamba moja ya changamoto inayosababisha kuwa na tija ndogo katika zao la pamba ni rutuba ya kwenye ardhi. Ardhi zao zimeonekana zikitumika kwa muda mrefu bila kuongezewa virutubisho. Kwa hiyo pamba kama ilivyo mimea mingine inahitaji ardhi iwe na rutuba ya kutosha. Kwa hiyo kutokana na changamoto ya kutokuwa na rutuba ya kutosha na wakulima kuwa na changamoto ya kiuchumi ya kununua mbolea za viwandani, Bodi ya Pamba tukaja na mkakati kabambe wa kuwasaidia wakulima kutengeneza mbolea ya asili. Kwa hiyo hii ni mbolea ya asili ambayo inatengenezwa kwa malighafi ambazo zinapatikana katika mazingira yao. Utaona tukisogea pale, utaona wanatengeneza kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe ambacho kinapatikana kwenye mazingira yao. Tunatumia majivu ambayo yanapatikana pia, lakini tunatumia chenga za mkaa ambazo tunazisaga tunapata vumbi la mkaa. Tunatumia pia chokaa ambayo tunaweza kupata madini mle kwenye chokaa ambayo inapatikana katika mazingira pia, lakini na natural phosphate, na baada hapo kuna viinilishe vingine ambavyo tutaviongezea kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo hapo wakulima wanatengeneza. Baada ya kufanya hivyo, wataenda kuipuliza. Tutatengeneza mbolea ambayo itakaa ndani ya siku 15. Baada hapo inakuwa iko tayari, tunaichuja vizuri na inakuwa ni mbolea ya maji ambayo itakwenda kuchanganywa na sumu wakati wa unyunyiziaji. Kwa atachukua sumu yake atachanganya kwenye bomba. Bomba kama la lita 16 ataweka lita 14 za maji, anaweka lita 2 za mbolea yetu ya maji na sumu ndani yake, anapulizia. Kwa hiyo ni mbolea ambayo itatumika kwa mfumo wa kupulizia kwa juu. Kwa hiyo itakuwa ni mbolea ya maji ambayo itatumika kama booster, lakini ni mbolea iliyotengenezwa kwa njia za asili. Kwa hiyo tunaamini baada ya kupata elimu hii, elimu itasambaa kwa wakulima wote wa pamba na wote watakuwa na uwezo wa kutengeneza mbolea hii, na mwisho wa siku wataongeza tija katika zao la pamba na kumnufaisha mkulima kwa ujumla. Lengo la kuwafundisha wakulima wetu kutengeneza mbolea ya asili kwanza ni kuwasaidia kuweza kurutubisha ardhi yao. Maana imeonekana baada ya utafiti tumegundua kwenye zao la pamba ni zao ambalo linalimwa kwenye ardhi ambayo imetumika kwa muda mrefu, na kulingana na hali za kiuchumi za wakulima wetu hawatumii mbolea kwenye zao hilo. Kwa hiyo tija inakuwa iko chini sana. Kwa hiyo tukaona ili kuweza kuwasaidia wakulima tuje na hii teknolojia mpya ya kuwafundisha namna ya kutengeneza mbolea ya asili. Hii mbolea wataitengeneza kwa kutumia mazingira ambayo yanapatikana kwenye maeneo yao. Na baada ya matumizi ya mbolea hii tutawasaidia kuongeza tija na mwisho wa siku kipato cha familia zao na kipato cha taifa kwa ujumla.
Wito wako ni upi sasa kwa wakulima?
Wito wangu kwa wakulima ni kwamba baada ya kuwa tumetengeneza hii mbolea, wajitahidi kupulizia kadri tunavyoelekeza. Waichanganye kwenye maji. Kama ni bomba wanaotumia ni ya lita 16, wahakikisha wanaweka lita 14 za maji, wanaweka lita 2 za mbolea hii ya maji. Lakini kama ni bomba ya lita 20, waweke lita 18 za maji, waweke lita 2 za hii mbolea. Na wahakikisha wanapulizia kila wanapokuwa wanapulizia pamba baada ya siku 7 wanaweka pia na hiyo mbolea. Na tuna wito wangu pia ni kuambia hawa waliokuja kuwakilisha wenzao, hii elimu wasikae nayo wenyewe kama wenyewe, waende kupeana elimu kwa wakulima wenzao ili kila mkulima wa pamba awe na uwezo wa kutengeneza mbolea yake katika mazingira yake.